Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika dondoo za habari zinazoletwa kwako na mimi Holiness Mbise. Tukianzia jijini Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo Disemba 12 anafungua mkutano mkuu wa 19 wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari Tanzania TAHOSA huko jijini Dodoma. Mkutano huu unatoa fursa kwa walimu wa shule kufanya tathmini ya utendaji kazi kwa mwaka mzima na kubadilishana uzoefu katika masuala mbalimbali ya usimamizi na uendeshaji wa elimu nchini. Kauli mbiu ya mkutano huo ni TEHAMA ni ufunguo katika kutekeleza mitaala na kutengeneza fursa za ajira Tanzania. Na tukielekea kunako upande wa kimataifa, nchini Korea, Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amesema uamuzi wake wa kushtukiza kutangaza hali ya hatari nchini humo ni kutaka kuilinda demokrasia ya nchi hiyo. Katika hotuba ambayo haikutarajiwa kutangazwa, Rais Yoon Suk amesema tangazo hilo la hali ya hatari linafanyika kisheria ili kuzuia kuporomoka kwa demokrasia nchini humo na kuwadhibiti wabunge wa upinzani ambao lengo lao ni kuvunja amani ya nchi. Kwa sasa Rais Yoon Suk na washirika wake wanakabiliwa na mashtaka ya uasi ambao wote wamepigwa marufuku kusafiri nje ya nchi hadi uchunguzi utakapokamilika. Wakati huo huo, Rais Yoon Suk ameahidi kuendelea kutimiza majukumu yake kama rais wa Korea Kusini na majukumu mengine ya kisiasa ili kustawisha maendeleo ya nchi hiyo. Na tukihitimisha katika habari za michezo siku ya leo, kikosi cha Young Africans kimesafiri hii leo kwenda DRC ya Congo kwa ajili ya mchezo wa mzunguko wa tatu wa kundi A Ligi ya Mabingwa ya Afrika dhidi ya TP Mazembe utakaochezwa Disemba 14, 2024. Yanga imeondoka ikiwa na wachezaji 25 ikiwa ni kumbukumbu ya kupoteza michezo miwili ya awali dhidi ya Al Ahly kwa mabao 2-0, pia dhidi ya MC Alger kwa mabao 2-0. Kufikia hapo hatuna la ziada mtazamaji wa Mlimani TV, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami Holiness Mbise, tukutane wakati mwingine.